Shughuli za uchukuzi zimetatizika pakubwa mchana wa leo katika miji ya Athi River na Kitengela baada ya wahudumu wa magari ya uchukuzi pamoja na wahudumu wa bodaboda kuandamana katika ile hali ya kulalamikia ada za juu wanazotozwa na serikali katika kaunti hiyo.
Wahudumu hao walifunga barabara kwa kutumia magari yao na kuvamia baadhi ya magari mengine huku wakiyazuia magari kupita katika eneo la Athi River.
Naam, mtazamaji, taarifa ifuatayo basi inaarifu zaidi kutoka kaunti hiyo.
Wahudumu wa bodaboda walijimwaya barabarani na kutatiza shughuli za usafiri katika mji wa Athi River. Vilevile wahudumu wa matatu wakiongozwa na mwenyekiti wao Stephen Mbolozi wanasema kuwa wamekuwa wakitozwa ada ya shilingi 1550 kila mwaka, kando na ada nyingine ya shilingi 1000. Wahudumu wa bodaboda kwa upande wao wanalalamika kuwa wamekuwa wakitozwa ada ya zaidi ya shilingi 1000, ada wanazozitaja kuwa za juu mno.
Upande wa pikipiki, ukiingia nayo sokoni na umebeba mzigo na abiria, wanakuambia shukisha mzigo, shukisha customer na usukume pikipiki ikiwa na.
Seneta wa Machakos Johnston Muthama alifika eneo hili na kuwataka wahudumu wa matatu na bodaboda kutotoa ada hiyo mpya hadi pale tofauti zao zitakapotatuliwa. Wachuuzi hapa jijini Nairobi vilevile wanataka ada wanazotozwa kuendeleza biashara rejareja kuteremshwa kutoka shilingi 1200 kwa kila tani ya bidhaa wanazouza hadi shilingi 875 kama ilivyokuwa hapo awali.
Ilikuwa inalipishwa 50 na sasa inalipwa 100, inadabuliwa. Alafu kiwanja ya ndani tulikuwa tunalipa 25, sasa tunalipa kutoka 50 shillings.
Wiki jana wawakilishi wa kaunti walipitisha sheria za kuongeza ada wanazotozwa wachuuzi bila kuzingatia sheria yoyote. Na katika kaunti ya Nakuru, wauzaji vyuma vikuukuu wameiomba serikali ya kaunti hiyo kuzingatia upya nyongeza ya ada ya leseni wanayotozwa. Mwenyekiti wa wafanyabiashara hao wa vyuma ameeleza kuwa ada hiyo mpya imeongezwa kwa asilimia 120.
As a government, we are not going to condone corrupt practices. They have to collect revenue. Whoever is not ready to adhere to that should be warned.
Na kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, wakazi wa kaunti hiyo wanaishtumu serikali ya gavana Samuel Ragwa kwa kutumia fedha za umma kugharamia ziara za maafisa wa serikali hiyo nje ya nchi. Maandamano sawia na haya yamekuwa yakiendelea katika kaunti za Kiambu na Machakos. Mohamed Mahmud, KTN Leo.